Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya pambano kali la ngumi la kimataifa ambalo tumetoka kulishuhudia siku ya leo katika nchi ya Kenya ni pambano ambalo limemkutanisha bondia kutokea nchini Tanzania ambaye amejizolea umaarufu sana hapa tukienda kumwongelea Karim Mandonga, ambapo ikumbukwe Karim Mandonga alikuwa akibadilishana punch na bondia kutoka nchini Kenya anaofahamika kwa jina la Wanyonyi, na pambano hilo limeweza kufanyika. Lakini kwa upande mwingine, bahati mbaya kwa nchi ya Tanzania ni kwamba Karim Mandonga ameweza kupoteza pambano hilo kwa raundi ya kwanza tu, ameweza kupigwa KO chafu na kuweza kudondoka na kumfanya Wanyonyi kutokea katika nchi ya Kenya kuweza kushinda pambano hili. Hili linakuwa ni pambano la kwanza kwa Karim Mandonga tokea awe superstar katika nchi ya Tanzania kutoka nje ya mipaka ya nje ya Tanzania, na kule Kenya ameweza kuchezea kichapo kitakatifu kwa kupigwa KO ya raundi ya kwanza, na Wakenya wengi wameweza kufurahia kumwona Karim Mandonga ambaye kwa upande wao alikuwa akisema kwamba ana mdomo sana akidondoshwa na bondia anaofahamika kwa jina la Wanyonyi. E bwana, kama ni mdau wa masumbwi nchini Tanzania, kutokana na kitendo cha Karim Mandonga kuchezea KO chafu huko nchini Kenya, nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Una nini cha kumshauri Mandonga kuhusiana kupambana mapigano ya kimataifa? Nenda eneo la comments ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.